Mwelekeo wetu unatoka katika Bwana. Tunawashukuru. Kuna mtu alienda Mkangu jana kweli? Asante, asante. Nashukuru. Nashukuru kama watu walienda. Mimi sikuwa, nilipata mambo ya dharura nikaenda, lakini najua ya kwamba kulikuwa na mkutano jana Mkangu, na Mungu awabariki sana. Asante sana. Kama una Biblia yako, ningetaka tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza. Wakorintho wa pili sura ya kwanza, alafu tuangalie mstari wa 21 hadi wa 22. 2 Corinthians chapter 1 verse 21 22. Okay, maandiko yanasema hivi: basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa araguni ya Roho mioyoni mwetu. Unasikia kile ambacho mwandishi anasema, na pia nisome mstari huu ndio niendelee. Proverbs 16 mstari wa 9. Mithali 16. Mithali 16 mstari wa 9. Maneno ndiyo haya: moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Kutokana na maneno haya, ningetaka kupata fursa ya kuzungumzia mambo machache ambayo yatakayotufaa siku ya leo. Nataka tuongee mambo machache ambayo yatakayotusaidia kama Wakristo, kwa sababu tunaishi katika maisha haya na tuko kwenye ulimwengu ambao umechafuka. Kuna mambo mengi ambayo shetani anatutega na mitego mingi ambayo lengo lake ni kutukosanisha sisi tulioamua kumfuata Yesu Kristo na kuwa upande wake. Tunajua katika maandiko, Biblia inatuambia wazi ya kwamba shetani yuko kwenye kazi, na kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu kila mtu ambaye anayemcha Bwana. So wewe unapotembea, unapoishi, ujue ya kwamba kuna adui hapa nje aliye na mpango wa kukuondoa katika njia yako ya kumfuata Mungu. So you must be aware. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba you must be alert. You must be cautious. Lazima uwe makini ili kwamba usijikute umeingia katika mitego ya yule adui. Nataka kusema hivi, katika kitabu hiki ambacho tumesoma cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, mtumishi wa Mungu anajaribu kuwahadharisha au kuwaonyesha Wakristo ya kwamba wana jukumu na wana kazi ya kufanya. Kwa nini? Anasema baada ya kuongea mambo mengi, anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo. Anawaonyesha ya kwamba yeye pamoja na Wakristo wote Kuna yule ambaye anayewashughulikia, kuna yule ambaye huwaweka kuwa imara, mbali na changamoto za adui, mbali na upinzani na mbali na mitego ya shetani. Wakristo wanapaswa kujua kunaye mtu, kunaye yule ambaye makusudi yake na mipango yake na nia yake ni kuimarisha wale ambao wanaompenda. Haleluya! Wapendwa wa Kristo, mbali na yale tunayokutana nayo, mbali na changamoto ambazo tunakutana nazo, hata kama shetani yupo, amekuja ili atuibe, amekuja ili atuharibu, amekuja ili kuanzisha mambo ya kututia wasiwasi kama haya ambayo tunayataja, magonjwa ya kutisha, kama hii njaa ambayo ipo, kama hii ukosefu wa fedha, mambo yameharibika. Haya mambo yote yanalenga wale watu wanaomcha Bwana wachanganyikiwe, wale watu ambao wanampenda Mungu wamuache, wale watu ambao wanampenda Mungu wamtukane. Sawa na vile ambavyo mtu kama Ayubu. Kwa nini Ayubu aliteseka? Kwa nini Ayubu alipata shida? Haikuwa kwamba Mungu alikuwa hana uwezo wa kumsaidia, lakini lengo la adui lilikuwa ni kumfanya Ayubu amtusi Mungu, amfanye Ayubu amwache Mungu. So unapoona mambo yakiharibika, wapendwa, katika dunia, si ati ni dunia tu imeharibika. Shetani anaharibu dunia ili kwamba atupate sisi tunaomcha Bwana, atupate sisi tunaomtukuza Bwana, atupate sisi ambao tunamuinua Bwana. Angetaka sisi tuweze kujiunga na kundi la wale wamemwasi Bwana. Wapendwa, shetani ana mipango, ndio sababu analeta watu wa kutuambia hata maneno wakati wa siasa hii. Wapendwa, hata wakati wa siasa hii kuna watu wanatuambia maneno ya kututoa katika mpango wa Mungu kwa lengo la kutusaidia. Umesikia hata tukiambiwa tukivuta bangi tutaishi vizuri. Unajua mpango wa shetani. Na by the way, unaambiwa kwamba hautapata shida ukiwa unakusa bangi. Ukitengeneza bangi wewe hautakuwa na shida, utapewa soko na itakuwa inachukuliwa nyumbani na unapata pesa. By the way, hata nimesikia Wakristo wakisema, by the way, na huyu jamaa ana idea. Unaona? Hata Wakristo wameanza kusema, na huyu jamaa ana idea bwana. Huyu msipuuze puuze tu mtu. This guy has something. Unaona vile shetani anaingiza watu katika mitego. Wewe unafikiria bangi ikikuzwa, watu hawatavuta bangi. Tukilegalize bangi, watu hawatavuta bangi, ati watauza tu wapate pesa. Na watu wenye wamevuta, wewe umewahi kuwaona ama ndio unafikiria utaanza kuwaona? Tumewaona na tumejua vile ambavyo hicho kitu ni hatari kwa maisha yako. Lakini angalia, shetani ana lugha ya kushawishi watu ili kwamba awaingize katika mipango yake. By the way, sijui kama umesikiza wale jamaa ambao wana advocate yale mambo, wana maneno mazuri hata mpaka unasikia this is something that is needed. Mtu mmoja amesema, we want people who think outside the box. People who can create ideas. Na msishangae kura zitakuwa nyingi upande ule, kwa sababu ya vile ambavyo shetani huwa anatega watu. Just imagine kama utatembea kwa street ya Kakamega kila mtu amevuta bangi, itakaaje siku hiyo? Mungu atusaidie wapendwa, tuanze kuamini ya kwamba sisi wale ambao tunampenda Bwana, kuna yule ambaye anayetutetea, kuna yule ambaye kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba sisi tunalindwa. Bwana asifiwe. Paulo anaambia Wakristo, licha ya mambo ambayo mnayopitia, mjue ya kwamba yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia Anaendelea. Kuna yule ambaye anahakikisha kuna njia mahali ambapo hapana njia. Alikuweko wakati ambapo Israeli walitembea in the wilderness. Unajua, katika jangwa hakukuwa na matumaini. We have the one that gives us hope when there is no hope. Kuna yule ambaye anayetupa matumaini wakati ambapo hatuna matumaini. Kuna yule ambaye anatupa comfort when everything is destroyed. There is that one who gives us hope. There is that one who gives us joy wakati furaha imepotea. Imagine ukienda kwa duka, unga, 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 ugali, watu wa Mlembe, ugali, ugali 250 kamfuko moja, na unamwaga hivi kwa nini? By the way, wale ambao mko na watoto, Mungu awasaidie. Wale wako na watoto, wewe unamwaga ndani hivi, watoto wanakuja hivi tu, vitu hivi vyote vinaisha, na wanakuangalia wanasema, add more, ongeza kwa hata sijashiba. Ndio sababu wazazi wetu walikuwaka wakali hapo mbeleni. Mimi niligundua baadaye kwamba walikuwaka wakali kwa sababu ya vitu kama hivyo. Ukicheza cheza na watoto vile mnachezanga na wao siku hizi watakufanya ukuwe wazimu. Zamani wazazi wetu walikuwa kali, ukule haraka na uende nje. Hakuna maswali, ukule nawa ondoka nje. They were so harsh kwa sababu unaweza omba chakula ingine na baba amemaliza kila kitu na umletee stress. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Vitu vinaweza haribika wapendwa, lakini kwa watakatifu lazima tujue ya kwamba we are not alone. Yesu hata alipokuwa hapa duniani aliwaambia wanafunzi wake, "I will not leave you alone."
Yes.
Akasema mimi nitakuwa pamoja na ninyi. I will send you a helper.
Yes.
So the church, we must know that. We must be aware of that.
Yes.
Hata kama dunia imekuwa mbaya na shida zimekuwa, tunajua hizo ni shida ambazo shetani analeta ili atutenge na upendo wa Bwana, ili atufanye tuanze kuconcentrate kuhusu mambo ya shida, tuanze kuongea mambo ya dunia hii, tuanze kuongea ugumu wa dunia hii na tuache kumtukuza Bwana. Uliza jirani yako, midomo yako siku hizi inaongeanga nini? Unga, unga, oh korokoro, oh inflation, oh, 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 oh. Siku hizi ukiongea na mtu anakuongelesha vile ambavyo vitu vimechange kabisa, vile mambo imekuwa gumu. Imagine hata wanasiasa siku hizi wamechange lugha, wanakuja tu kutuongelesha ile vitu wanajua tunaongeanga. Hata anakuongelesha ile kitu hata yeye anajua tu anakudanganya, lakini kwa sababu hayo ndio unaongea, it has become our language. Kila wakati we complain so much kwa sababu ya shida ambazo ziko. Lakini Paulo anaambia kanisa la Korintho ya kwamba mjue kuna yule ambaye anatuangalia, kuna yule ambaye anahusika na maisha yetu, kuna yule ambaye anajali maisha yetu. This is why God has given us promises. Hii ndio sababu kuna ahadi nyingi katika Biblia ya kwamba Mungu is concerned about our life.
Hallelujah.
Nataka kuwatangazia kwamba ahadi za Mungu ni za ukweli.
Amen.
Mungu anatoa hizo ahadi kwa sababu gani? Ili atupe matumaini, ili atupe comfort, ili atupe joy in the midst of this dark age, in the midst of these trials and troubles that ambazo tunazipata.
Hallelujah. Hallelujah. Sabosa. La cositi. Oh, Ndio
Ukiangalia, kuna mtu mmoja amesema ahadi za Mungu ni zaidi ya hata ya 365, kumaanisha kila siku kuna ahadi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kila siku there is a promise of God concerning your life.
Hallelujah.
Kwa nini Mungu anatupa ahadi nyingi namna hiyo? Anatupa ahadi nyingi ili tujue ya kwamba Kunaye Mungu ambaye aliye juu ya kila kitu ambacho tunachopitia. Every circumstance ambazo unazokutana nazo, every trial ambayo unakumbana nayo, uzito wa kila aina ulionao, Mungu ameahidi kukusaidia, ameahidi kukupa suluhisho. Zaburi 50 mstari wa 15. Zaburi 50 mstari wa 15. Kuna kitu ambacho mwandishi wa Zaburi anaambia wasikilizaji wake, nacho hiki: ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu anaambia watu wake, siku zako za mateso, siku zako ambazo zitakuwa ni ngumu, natoa ahadi kwako ya kwamba nitakusaidia, lakini nakupa condition, nawe uniite, kwa sababu usiponiita mimi si dikteta wa kujilazimisha kwako. Anawapa hakikisho watu wake ya kwamba unitafute mimi siku ya mateso yako, nami nimeahidi nitakuokoa. Hii inakuambia nini, mtu wa Mungu? Unapoteseka, unapopitia wakati mgumu, kuna yule ambaye amejitolea kwamba atakusaidia, atakuokoa, atakutoa katika yale mateso. Wakati ambapo unapolemewa, watoto hauna school fees, hauna chakula cha watoto. Nimekuambia wazazi, wakati wa kukosa chakula ni wakati mgumu sana. Pressure inaumiza mama. Ndio wazee wanapoteanga kwa nyumba, wanakuja usiku. Lakini nani anakuwako na watoto? Mama. Nilisoma habari za mwanamke mmoja huko Mombasa ambaye aliamua kupomeleza watoto kwa kuweka jiwe ndani ya maji na akafunika sufuria akawasha moto ili kwamba awatie watoto moyo ya kwamba chakula kinaiva. Na by the way, ukiweka jiwe kwa moto hata ukipiga mpaka kesho litayeyuka wakule. So ati mama alishindwa kuwaambia hakuna chakula, wamelia sana na wamesumbua sana. Sasa akaamua ya kwamba njia ni kuwapa hope kwamba weka maji kwa moto, funika, weka moto, ambia watoto songesheni kuni, songesha. Watoto wanasongesha saa moja, saa mbili, wanasongesha mpaka wanachoka, wanalala. Mama anazima moto kwa sababu sasa wamefanya nini? Wamelala. Hizo habari zilipoenda, Mungu wa mbinguni anasikia. Habari hizo zilipoenda, watu wakasikia, Wakenya wakasikia, wakaanza kufanya mchango kwa mtandao. Juzi nimeona wamemweka mama huyo kwa mtandao, wamemjengea nyumba 3 bedrooms mpya na wamempa kazi, watoto wake wanakula chakula. Kuna Mungu ambaye anayewaokoa watu wake bila wao kujua vile inavyofanyika, lakini kuna Mungu mbinguni anayefungua njia mahali hapana nini njia. Angalia huyo mama, yeye aliendelea kumtumaini Mungu, hakujiua, hakuua watoto wake akasema it is over. Aliendelea kusema nitaendelea kungoja mahali msaada wangu utapatikana. Hakujua ni wapi, lakini Mungu akafanya njia mahali hapana njia. Leo ana biashara, anafanya biashara na watoto wake wana chakula na hata wana mahali pa kulala. Si kwa sababu alipewa kazi na mtu, si kwa sababu aliiba, lakini Mungu wa mbinguni alitengeneza njia.
Hata watoto ambao uko nao si wewe ndio uliwaumba. Wewe mtegemee Mungu ambaye alikupa hao watoto na anajua kile ambacho kitafanyika ukimtumaini yeye. Anajua hauna, au anajua hauna chakula, anajua wewe hauna kazi, anajua hakuna mtu wa kukusaidia, anajua kile ambacho wewe unatakiwa kufanya. Wewe unayemcha Bwana, mtumaini Bwana, mngojee Bwana. Na Biblia inasema wale wanaomngoja Bwana hawataaibika hata milele. Anasema I will deliver you and you will glorify me. Isaya 58. Isaya 58, kuna kitu ambacho Isaya anaambia watu wake, wasikilizaji wake pia. Mstari ni wa 6. Isaya 58 mstari wa 6 anasema hivi: je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vinywa, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Anauliza swali, saumu hiyo ni kufunga na kuomba. Anauliza, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, na kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Anawauliza wasikilizaji wake kuomba na kufunga lengo lake ni nini? Kutafuta uso wa Bwana lengo lake ni nini? Si ni kuhakikisha Mungu mwenye kuvunja nira amekuja na kufanya kile alichoahidi. Kwa maneno mengine, anawaambia watu ya kwamba maombi na kufunga na kukaa mbele za Mungu kunavunja na kuharibu nira ya shetani ambayo anaweka juu ya watu wake. So kuna ahadi, wapendwa, ya kwamba mizigo ulionayo hautabeba milele. Nira au kifungo ambacho kimekufunga hakitakuwa na wewe siku zote, kama wewe ni mtu ambaye unajua maombi na kufunga, maombi ya kutafuta uso wa Bwana. Mimi ningetaka kukutia moyo mtu wa Mungu ya kwamba mambo ambayo unayokumbana, ameahidi kuvunja nira ambayo inayowakalia watu wake wakimpa nafasi. Yohana sura ya 8 mstari wa 36 inatuambia ya kwamba Mwana akiwaweka huru mtakuwa nini? Huru kweli kweli. Mtu wa Mungu, ahadi ya Mungu ni kwamba Mwana amekuja kuwaweka watu wa Mungu huru. Mnakumbuka Yesu akitangaza uhuru huo pale msalabani? Yesu alipokuja akawa ameteseka, amepitia mateso yote. Maneno yake ya mwisho alisema ya kwamba it is finished. Yote imefanya nini? Imeisha. Kumaanisha ya kwamba uzito wangu na hali yangu ya maisha ambayo yanayonilemea, Kristo ana uwezo wa kuyabadilisha. Huzuni yangu ana uwezo wa kuibadilisha ikawa furaha yangu. Ana uwezo wa kunibebea mzigo. Yesu mwenyewe alitangaza aliposema katika kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 28 akasema, njooni kwangu Ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. That is a promise. Mapumziko ni ahadi ya Kristo. So wewe umelemewa. Huwa tunahubiri tukisema hiyo mizigo ya kulemewa ni dhambi peke yake. Lakini Yesu hakusema tu ni dhambi peke yake. Hata hiyo ya kukosa chakula ni mzigo. Haleluya.
Hallelujah.
Ya, mambo ambayo hiyo ndoa yako ambayo imekulemea, unajua ni mzigo pia. Wale wako katika ndoa, unajua mwenzako wakati mwingine anakuwanga mzigo mpaka unashindwa vile utamshusha chini. Unasikia umembeba hata usiku, wewe umelala tu hapo kando, lakini bado ni mzito, mzigo. Hii ndio mzigo Yesu alisema ulete kwake. Unaletaje kwake mzigo? Unaleta kwa Yesu mzigo kwa kusema mimi sitaki tena kutawaliwa na hii mizigo. Yesu, chukua usukani. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie Yesu, mimi sitaki mtu awe mzigo kwa kifua yangu, beba yeye, chukua yeye.
Bas.
Sio kuua, lakini nibebee hii mzigo yake.
Ah. Yes.
Najua usianze kusema God kill this person. Maombi hiyo ni bure, ya kupoteza nini? Ya kupoteza nguvu zako. Sababu wewe huwezi amrisha Mungu vile ataua mtu au vile mtu ataishi. Wewe ni kusema Mungu, this burden, hii uzito ambayo huyu jamaa ameniletea, na uzito ingine tu pengine hata si bahati mambo mengi.
Yes.
Amekuuliza utoe pesa na haukuwa na pesa. Wazee ndio wanakuwa na hiyo uzito na kina mama. Amekuandama utoe pesa na huna. Toa pesa. Ah, sina, wewe toa pesa. Kwani unataka tutoa toa pesa? Hey, sina. Mama anasema sasa tutoe wapi? Kama wewe huna na sisi hatuna, tutoe wapi? Niambie mzee kama pressure haitaanza kupanda. Itaanza kupanda. Na wazee wengi wanaamua ya kwamba sasa wamekuwa kali, nitakufa. Kwa sababu sasa umezidi na imekuwa shida. Na nimeambia wazee siku hizi usijaribu hiyo mbinu ilikuwa ya wazee wa zamani. Siku hizi ukijaribu hiyo ndio umeleta shida. Ukimpea hivi anasema okay, sasa ndio utajua. Sasa ndio utajua. Anaenda kwa human rights office. Anaenda kwa human rights office, wanakuita huko kwa ofisi. Ulifanyaje huyu mama? Alimpea ngumi. Okay. Unajua hiyo ni kinyume cha sheria, katiba namba fulani, section fulani ya katiba. Unaanza kusema ni bibi yangu. Oh, wewe. Sasa kama ulikuwa unahepa pressure, sasa imeanza kuenda zaidi. Na by the way amekupeleka huko, amekusomea, wanasema wewe lazima tutakupeleka. Tena mnarudi na yeye nyumbani. Niambia unarudi na yeye kwako. Niambia kama hiyo pressure itakuwa inapoa ama inaendelea.
Inaua.
Itakuwa sasa ndio imepanda kabisa. Na wanakuambia ukigusa yeye ndio utajua sisi tu. Kwa hivyo don't. Mtu wa Mungu, don't. Mizigo ya aina hiyo unapeleka kwa nani? Bwana asifiwe. Mizigo ya aina hiyo unapeleka kwa Mungu. Ukisema ati ya kwamba unataka kutumia kifua yako siku hizi utapata shida. That is why wale wanaojaribu hiyo wanaishia mwisho wake hata kujiua wenyewe, because you have pushed, it is not working and it will not work. Zamani mama mzee angekanyaga kanyaga tu mama, na mama anakubali ya kwamba sasa hapa maisha tu, sasa nitafanyaje? Anaulizwa umefanyaje? Anasema nilikuwa nafuruta ng'ombe ikaniangusha, kwa hivyo nimechupuka kwa sababu ilinifuruta na kamba. Kumbe ni maskofu. Siku hizi hakuna kitu kama hiyo. Wewe jaribu uone. Suluhisho halitakuwa katika njia ya kukua mkali kwa sababu umeitishwa chochote. Suluhisho ni kwamba mwenzako akianza kuwa mzigo, enda magotini, mwambie Bwana, beba hii mzigo. Hii mzigo Imekuwa mgumu kwangu, nibebee mzigo. Naye Bwana atakubebea mzigo. Haleluya.
Hallelujah.
Atakufungulia njia. Naweza kutaja mambo mengi, nitaje machache nikiwa namaliza. Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu ambao shetani anatupa majaribu ya kila siku. Na unapojaribiwa, wapendwa, usianze kufikiria ati wewe ati it is too much, vile watu wengi wanasemaga, this is too much, this is too much. Maandiko yanasema nini katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Bwana asifiwe. Usituambie ati oh, nilishindwa, hakuna haikuwa na otherwise. Biblia inasema hakuna jaribu ambalo ni lako wewe peke yake. Majaribu ni ya binadamu ya kawaida. Haleluya. Hata hiyo yako, mwambie hata jirani, hata hiyo yako ni ya kawaida tu. Hata wanadamu wengine wamepitia, si ati wewe. Kwa hiyo usijifanye hapa ati ni yako tu, ati this is too much. Too much what? Ni kwa sababu tu wewe unajaribu kujifanya hapo ati ni yako. Hii ni ya wanadamu. By the way, unajua wengine vile wamefanywa. Mzee sasa hivi unasema huwezi kunifanyia hivyo mama. Wewe unajua wengine vile tumefanyiwa. Unajifanya hapo ati wewe umefanyiwa mabaya zaidi. Wengine washafanyiwa mabaya zaidi.
Makasa.
Mama unasema, oh mzee, you can do that to me. Uliza wa mama wengine.
Wanayama.
Yao nao kwanza ni mbaya zaidi kuliko yako. Kwa hivyo unajifanya nini? Wewe ambia Mungu ya kwamba yes, this is too much for me, but God, you have a way where there is no way. Nisaidie vile nitatoka kwa hii maneno. Lakini kusema ninaondoka, ninaenda, unaenda wapi? Wanaume ni wengi, uliwaona wapi? Uliwaona wapi? Unaendanga ati ni wengi, ni wengi, unakuta si wengi tena, unaanza kurudi kwa mgongo nyuma. Utajisumbua. Kile ambacho kiko ni kwamba Bwana anatengeneza njia mahali ambapo hapana nini? Njia. Ati majaribu tunayoyapitia si ati ni ya ajabu, ni yale yanawapata wanadamu, na hata yakiwa ni mazito kwetu, Bwana hutengeneza njia ya sisi kutokea. Kwa hivyo jaribu likiwa limekuwa mingi, enda kwa magoti, mwambie Bwana, nionyeshe vile nitatoka hapa.
Ah, yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nionyeshe tu vile nitaepuka hii. Hii imekuwa zaidi.
Makaya la maso.
Ni zaidi kwako, lakini si kwa wanadamu wote. Mwambie Mungu, hii imenizidi, lakini nionyeshe njia ya kufanya nini?
Ya la maso. Ndio.
Unaenda unakosa pesa. Si ndio hiyo mambo inatusumbuanga kila siku? Pesa hakuna. Wacha kuiba. Wacha kuwa mkora. Wacha kwenda kukopa na unajua hata huwezi lipa. Na unadanganya. Nenda kwa ndugu yako mwambie, wapendwa, hata sioni vile nitakulipa, lakini ninajua Mungu atanifungulia njia. Na kweli ukiambia mtu hivi atakuma pesa. Huwa unaona hiyo haiwezekani, kwa hivyo unaamua kusema uongo. Ati unajua wiki ijayo, wiki ijayo nitakuletea, wiki ijayo. Na unajua kabisa wiki ijayo hautakuwa na pesa. Alafu wiki ijayo ikifika unaanza kuwa mkora mkora wa kuhepa, simu unazima, una blacklist mtu, unamweka katika kitabu cha watu ambao wasiotakikana. Na ni wewe mwenyewe ulifanya nini? Ulikopa. Wapendwa, kama wewe ni mcha Mungu, mwambie mtu ukweli. Na Mungu naye ni wa ajabu, anaweza kutumia hayo maneno ambayo uliyosema ya ukweli, na mtu Kwa haraka, na Mungu naye akafungua milango akamrudishia hata bila yeye kutarajia. Because God is able.
Is able.
Bwana ametuahidi kutuokoa kutokana na taabu zetu. Bwana ametuokoa, ametuahidi hata kutuokoa kutokana na nguvu za mapepo. Si lazima uende kwa mganga, wapendwa. Hata pepo, Mungu ana uwezo wa kututoa katika nguvu za pepo. Zaburi 34 mstari wa 7. Nisome mstari huu ninapomalizia. Zaburi 37, 34 mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema, Zaburi 34 mstari wa 7 unasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo. So wakati unapokuwa uko katika hali ya hatari, huna mtu wa kukusaidia, huna watu wa kukusaidia, ukiwa connected na Mungu, Mungu atawatuma malaika wakusaidie. Nikisema hivyo mtu anasema kwani malaika wako wapi? Kwani wamewahi kuja wapi? Wako wapendwa, na wanasaidia watu na wanafanya njia mahali ambapo hapana njia. Wanakupa maarifa, wanakupa ufahamu, wanasukuma watu katika njia yako.
Lead us.
Bwana asifiwe. Wewe unaweza kuwa umekwama huko, unaona mtu anaingia yule ambaye ni rafiki sana na ambaye hata ulikuwa huna namba yake, umesahau.
Hallelujah.
Unaona anakuja. Malaika wanakujaga kwa njia hiyo. Unakuja unakuta mtu anakuja kukutana na mahitaji yako hata bila wewe kumwambia.
Hallelujah.
Nimeona mara nyingi mimi wakati niko stranded, hakuna kitu, ninasema Mungu, sasa I don't know what to do. Wakati ambapo sitarajii, mtu anatumwa na anatatua hiyo matatizo yangu yote ambayo nilikuwa nayo, mpaka nashangaa, kumbe Mungu tena unafanyanga namna gani?
Hallelujah. Hallelujah.
It was too heavy for me, lakini imekuwa handled kwa njia ambayo hata sijaambia mtu ati oh, niko na mashida, oh sijui nini. Mtu amenifanyia jambo.
The Lord is good.
Juzi nimekuwa nikisafiri na nikafika mahali nikawa nimesahau wallet yangu kwa nini? Kwa nyumba. Fikiri mke wangu hata hakuiona, lakini ilikuweko na sikuwa na pesa, simu yangu hakuna chochote, na nikaenda kwa kituo ya petrol, kwa petrol station, ninataka kuweka mafuta, ndio nagundua ya kwamba pesa hii hakuna. Unajua sasa hapo ni kuanza kufikiria hapa sasa kutakaaje? Sasa ni kupigia nani? Nipigie ndugu anirushie kitu kidogo. Akili inaanza kuja hivyo. Wakati nilipokuwa nikikaa hapo hivyo, wakati bado kabla, yani kwa haraka kabla mimi nifanye uamuzi, nikaona ndugu mmoja amekuja naye pia kuchukua mafuta the other side. Mimi niko hapa na yeye amepitia hapo. Oh, pastor, hello, namna gani? Safi. Salama. Okay. Ni uko hapa ndio, nataka mafuta. Sasa nikafikiri ni muombe. Kwa sababu sasa huyu ndio mtu aliye karibu, ni muombe. Akaambia yule jamaa hapo, mwekea hapo 2000, wekea pasta 2000 aende kazi ya Mungu.
Jibu limeisha. Answer.
Kama wewe hujui malaika wako, wewe kama hujui malaika wanafanya kazi, sasa si unaweza amini hiyo.
Amini, tunaamini.
Mimi sijamwambia ile shida niko nayo hapa. Hata hao jamaa wa petroli hawajajua shida ile ambayo niko nayo. Wao wanajua niko kufungua tanki.
Ili waweke nini? Mafuta. Kumbe hapa mimi niko kuhangaika sana, ikutakaaje hapa? Na Mungu analeta suluhisho la haraka tu hivyo.
Yes.
Na mimi namwambia Mungu, wewe Mungu akubariki. Anasema hivyo wakati tayari amepeana pesa na anaenda. Hey, hey, barikiwe ndugu, hey.
God elected.
Mambo ya Mungu, mimi nimekuambia ya kwamba ukimtumainia Mungu, God can do anything, na hata akushangaza vile anavyofanya mambo. Anaweza kukushangaza vile ambavyo anavyofanya mambo, kwa sababu ameahidi ya kwamba atakuwepo pamoja na watu wake kuwasaidia.
Yes.
Yesu akaambia kanisa ya kwamba I shall be with you until the end of the age.
Hallelujah.
The end of the age haijakuja. Kwa hivyo kila wakati tarajia Mungu kukusaidia, tarajia Mungu kufungua njia.
Uh-uh.
Lakini wapendwa, haitafanyika tu kama vile niliambia watu wa asubuhi, you must be connected to Christ.
Chakalota.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna vile ambavyo Kristo atashughulika na wewe wakati umejidisconnect. Kristo anafanya kazi na ameahidi kuwa pamoja na sisi, ameahidi kufungua njia, ameahidi kufanya mengi. Promises zake ni za ukweli. Kile ambacho unachohitaji ni wewe kujiconnect na Kristo. John chapter 15 verse 4 and 5. John chapter 15 verse 4 and 5. Mungu anasema vizuri, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba if you abide in me, I will abide in you. If you remain in me, I will remain in you. And those who remain in me, those who abide in me will bear fruit. Hallelujah.
Hallelujah.
Watazaa matunda, wataona mema ya nchi, watafurahia. Mtu wa Mungu, usianze kufuata ahadi za wanadamu. Ahadi za wanadamu nyingi ni za ukora, nyingi ni za kujipendekeza, nyingi ni za kujifanya tu. Mara ngapi umeambiwa na mtu nitakufanyia hii, na mwisho wake akajifanya ni kama hakukuahidi? Na ukimuuliza kweli uliwahi kuahidi mimi? Amana, kwa sababu sasa wakati amepatikana. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Mungu wetu ni wa kweli. Haleluya. Ahadi zake ni za ukweli. Na we are not alone. Hatuko peke yetu. Wapendwa, maisha yanapoanza kuwa magumu, na mimi naambia Wakristo hivi, read the Bible very well. Matendo, no, nini, inaitwa Mathayo. Mathayo 24. Soma the entire chapter. Ni ufunuo kuhusu maisha ya siku zijazo. Yesu alisema. Akasema hizo siku za mwisho vitu vitaendelea kuwa tight na tight na tight na tight. Magonjwa yatakuwako yasiyokuwa na tiba. Vita vitakuweko, njaa itakuweko, nzige watakuja, corona. Yesu aliona mapema.
Yes.
Akasema vitu vitakuja, na akasema watu wa Mungu wasitarajie vitu kupoa, vitu vitaendelea kuwa vinakuja vigumu vigumu vigumu, lakini waweke tumaini lao katika Bwana, na Bwana atawapigania. Hawako peke yao. Haleluya! Hata ugali ikifika shilingi 500 gorogoro, sisi Bwana atatufungulia njia. Haleluya!
Hallelujah.
By the way, si unanunuanga siku hizi sukari 150, 130. Kuna siku ambayo ungeamini unaweza toa pesa ya aina hiyo ununue. Ilikuwa ngumu sana, ungeamini. Lakini kwa sababu ni nyakati zimefika, Bwana anatufungulia njia, tunanunua. Hata kuna watu waliahirisha kukula nyama, lakini kuna wale wanakula. By the way, shilingi 500. Hey! Kuna wale walisema tutakula mbinguni hiyo, kwa sababu sasa imepita uwezo wangu. Imeenda. Imeenda.
Sababu iko juu sana, unashindwa hii maisha itakuwaje. Lakini Biblia inasema wale wanaomtumaini Bwana, Bwana ameahidi kuwa pamoja na wao katika kila hali. Atawafungulia njia mahali ambapo hapana njia. Atawapa kile ambacho hawawezi kupata, kwa sababu amesema ukikaa ndani yake naye atakaa ndani yako. Naye ni Bwana mwaminifu wa kutimiza ahadi zake. Atatutumia malaika. Haleluya. Atatuokoa wakati ambapo hatuwezi. Akaambia watu wake ya kwamba hata ukienda kotini usitafute utasema nini, utasema nini. Bwana ataleta maneno ya wewe kusema, kwa sababu yeye anataka kukusaidia.
Hallelujah.
Bwana atakupa idea. Mtu wa Mungu, si ati wewe unatumia maarifa. Bwana anakupa hekima wakati inapofaa. Usiishi kwa uoga.
Hallelujah.
Nimekuwa nikiambia watu wapendwa, usianze kuishi kwa uoga. Tuna yule ambaye anayetuangalia. Haleluya. Kuna yule ambaye anashughulikia mahitaji yetu.
Hallelujah.
Kuna yule ambaye anajua kile ambacho hata sisi hatujui. Paulo akasema, watu wa Mungu, Mungu kile ametuonyesha ni kidogo. Kuna yale ambayo macho yetu hayajaona. Kuna yale ambayo akili zetu hazijawahi kuwaza. Tuendelee kumtumaini Bwana. Tuendelee kumngojea Bwana, na siku moja tutaona ushindi wa Bwana. Haleluya. Nataka tuinue mikono yetu twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana, tunaweka maisha yetu mbele zako, tunaachilia mioyo yetu mbele zako. Hofu zote ambazo shetani anajaribu kutuletea, anajaribu kuharibu mambo ili kwamba tuanze kumsifu na kuanza kupotea mwelekeo. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote, kwa sababu Bwana ndiye msaada wangu. Sijui ni mambo gani ambayo unayopitia kama mtu binafsi, sijui ni mambo gani ambayo yamekufika. Nataka uinue macho yako juu, upige magoti yako, unyenyekee mbele za Bwana, umwambie Bwana, tengeneza njia mahali ambapo hapana njia.
Jesus.
Nipe hekima mahali ambapo sielewi, nifahamishe, nisimamishe tena, kwa sababu wewe ndiye mchungaji wangu.
And today, are in his way of the Lord.
Ulimwengu unapoendelea kuwa mgumu na shida za maisha zikiwepo, Bwana amesema sitawaacha mayatima, sitawaacha mpungukiwe. O, majaribu yakiwa makubwa, Biblia inasema jaribu halikuwapata lile ambalo si kawaida ya binadamu. Wengine wamewahi kuyapitia, lakini muangalie Bwana, naye Bwana atafungua njia, atakupa mlango wewe kutokea. Usikate tamaa. Ahadi za Bwana ni za kweli, ukiamini utaona zinatimia.
And
Oh, haleluya. Haleluya, Jehova God.
today I declare by the word of
Oh, Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Bwana twanyenyekea, Bwana twanyenyekea chini ya miguu yako. Bwana twanyenyekea, Bwana
In the name of Jesus.
Asante Bwana wa majeshi.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Inua mikono yako, mshukuru Bwana kwa sababu ya umbali huu ambao amekuleta. Kwa sababu hata ya changamoto ulizo nazo, muamini Mungu na mshukuru, mwambie Bwana, hata hii mimi nitashinda, hata hii Bwana utanisaidia, hata haya nitavuka ng'ambo ya pili. Wewe ni Bwana uliye msaada wangu, na inua moyo wangu mbele zako na kushukuru Jehova kwa sababu unaweza.
Taken away by the Spirit of God in Jesus' name.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa umesikia dua yetu mchana wa leo. Tunajua kwamba wewe ni Bwana unayeweza kufikia kila mmoja bila kuzuiwa na chochote kile.
By the Spirit of God.
Utukufu na ukurejee unapotuhudumia. Katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Bwana awabariki sana.